Majina yangu ni Mesha Kisanga, mkaguzi msaidizi wa polisi, ila mkuu wa kitengo cha dawati la jinsia na watoto wilaya ya Tabora. Watoto wana mambo mengi wanatudai sisi wazazi. Miongoni mwa mambo wanayotudai ni mtindo huu ulioibuka sasa wa ushoga au ukatili dhidi ya watoto. Watu wengi wamewageuza watoto vituko kwa kuwafanyia mambo yasiyofaa, mambo ya aibu. Kwa sababu sisi jeshi la polisi, hasa kitengo cha dawati la jinsia ndio tunadili na kesi hizi, tumekuwa tukikutana na historia nyingi sana kutoka kwa watoto ambazo zinasikitisha. Hawa tunaowanyooshea vidole leo kwa kusema ni mashoga, ukifuatilia historia zao wameharibiwa na watu wa karibu, wameharibiwa na ndugu na jamaa. Wengi tunawauliza, anakwambia mimi nilikuwa ninalala na mjomba wangu, mjomba akawa ananifanyia hivi. Kwa hiyo ameanza kunifanyia nikiwa darasa la pili, la tatu, la nne. Baadaye mjomba akaondoka, nikalazimika sasa, kwa kuwa ameshanizoesha, nitafute mtu mwingine. Tayari ameshaharibika huyo mtu. Wengine wamefanyiwa na baba zao wa kuwazaa, wengine wanafanyiwa na ndugu wa karibu kabisa, mtoto wa binamu, mtoto sijui wa shangazi, sijui mtoto wa nani. Wengi tukikaa nao wanatuambia huko ndiko walipoanza kuharibiwa. Tunajiuliza kwamba dunia imefikia wapi. Na ndio maana kuna kipindi ambacho Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Tabora alikuwa anapinga sana, anasema ukipata mgeni kama unamuona ni bora sana, huwezi ukampangishia loji, basi wewe lala na watoto wako sebleni, mwache akalale chumbani yeye, lakini usimwambie sijui fulani lala na mgeni. Hapana, hujui mgeni ana tabia zipi, hujui mgeni ametoka huko ana nini. Hii itawasaidia kuwalinda hawa watoto wetu, kwa sababu 90% wanaowaharibu ni hawa tunaowaita ndugu wa karibu. Usiku amelala. Mwenyekiti katoa mfano rahisi sana, ushuhuda rahisi sana kwenye mtaa wake, lakini mimi mwenyekiti ni kuombe swala hilo lisiishe bila kufikishwa polisi, ili hatua stahiki zichukuliwe, kwa sababu nchi yetu kwanza haijaridhia masuala ya ndoa ya jinsia moja, haijaridhia masuala ya ushoga, na vitendo hivi kwa mujibu wa sheria ni kosa la jinai. Kwa wale wenye simu janja, wanaita simu janja, smartphone, kama una simu yako au andika tu hata kwenye karatasi baadaye, kagugo au katafuta, andika kwenye simu yako kanuni ya adhabu kifungu namba 154 kitakuonyesha. Bahati nzuri sheria zetu zinaelekeza wazi mpaka adhabu huyo mtu atakayopewa. Kwa mujibu wa kanuni ya adhabu, anasema mtu anayemuingilia mwanaume mwenzie au anamuingilia mtu yoyote kinyume na maumbile anapaswa kuhukumiwa kifungo si chini ya miaka 30, lakini mpaka kifungo cha maisha jela. Mwanaume anayeruhusu kuingiliwa na mwanaume mwenzie naye anahukumiwa si chini ya kifungo cha miaka 30 jela. Kwa hiyo adhabu ziko wazi. Akishakuwa ni mtoto chini ya umri wa miaka 18 tayari ana kinga. Kama atakuwa ameingiliwa, yule amekosewa, kwa sababu hawezi kusema ana ridhaa, ila yule aliyemuingilia atahukumiwa kifungo cha maisha au kisichopungua miaka 30. Sheria iko wazi. Kulawiti, yani wanasema usagaji, au kwa jina maarufu wanaita nini wanawake, ndoa za jinsia moja, si ndio? Kwa upande wa wanawake usagaji ndio usagaji wenyewe. Ukisoma 138 C kifungu cha kwanza B cha kanuni ya adhabu Kinaeleza wazi, mtu anayetumia kifaa chochote, aidha atatumia ogani za mwili wake au kifaa chochote kwa madhumuni ya ngono, atahukumiwa kifungo kisichopungua miaka 20 jela. Kisichopungua, kuzidi kinaruhusiwa, ila kisichopungua miaka 20 jela. Kasome hiyo kanuni vizuri, andika kwenye simu janja yako. Tunaona hawa wasagaji wanatumia, aidha watatumia vidole, watatumia sijui ndimi, watatumia vifaa. Kwa hiyo sheria hii inawabana. Kwa wakati tunaingia kwenye haya mambo pia tupitie kwenye sheria tuangalie. Usije akasema sisi nchi yetu haina sheria bwana kupinga ushoga. Sheria zipo. Si lazima iandike kwamba ushoga. Tumeshaona. Wanasema kwenye kosa hili ni shambulio la aibu, lakini ukiingia ndani zaidi anakwambia wanaliita udhalilishaji wa ngono. Kwa hiyo sheria ziko wazi. Wakati tunapiga kelele ya masuala haya, ni jukumu letu kuchukua hatua. Kwa sababu tumeongea, tumesema watu wanaofanya hivi ni watu wa karibu. Kwa hiyo kwenye akili yako weka kwamba endapo mtoto wangu ameharibika, nianze kuangalia watu wa karibu, nianze kuangalia nyumbani, watu wanaomzunguka na mashuleni anakotoka. Pengine ni mtoto wa mjomba. Sasa kwa nini umuonee muhali? Kwa nini usitoe ushirikiano kwa jeshi la polisi huyo mtu akafungwa? Kwa sababu usije akategemea huyu mtoto wako ataenda kukutana na mtu ambaye hamjui kabisa akaanza kufanya hivyo. Kwa kama watu wanaofanya hivi ni watu wa karibu wa nyumbani kwetu, ni lazima tuanze kukabiliana nao. Ni lazima tuanze tujifunze. Wanasema tujifunze kuto kumwangalia nyani usoni wakati tunamuua, si ndio? Usiseme mimi huyu ni ndugu yangu sasa nimuonee huruma. Kumbuka mtoto anaharibika. Mtoto akiwa shoga kumrudisha kwenye hali ya kawaida ni gharama kubwa mno. Na pengine asirudi kabisa. Pengine asirudi kabisa. Sasa jiulize, ni jukumu lako kumchukulia yule anayemharibu mtoto wako hatua, au ujiandae kuwa na mtoto asiyefaa baadaye ambaye atakuwa ni aibu kwako. Na imani katika wote tulioko hapa, hakuna anayetamani mtoto wake au ndugu yake awe shoga. Na imani hiyo hakuna, kwa sababu ni aibu kwenye familia. Yaani unaweza ukaiona kama familia ni jehanamu endapo utakuwa na mtoto ambaye ni shoga. Sasa kwa nini tusijifunze? Kwa nini tusiwachukulie hatua hawa wachache? Wengi ni wakulima na 99% ya Watanzania ni wakulima. Unafikiri ni kwa nini tunapopanda mimea yetu tunafanya palizi? Tena wakati mwingine tunafanya palizi mpaka 3 au 4. Tunafanya palizi kuondoa magugu kwenye mashamba yetu, si ndio? Ili mimea yetu istawi vizuri. Sasa na kwenye binadamu magugu wapo. Hawa wabakaji, walawiti ndio magugu yenyewe. Kama tunavyofanya palizi kwenye mashamba, tufanye palizi kwenye nyumba zetu, kwenye jamii zetu. Haya magugu kule tunayalima, tunayachoma shambani, basi kwenye familia zetu tuyapeleke jela, kwa sababu ndio sehemu yanastahili kwenda kukaa, ili sasa mazao yetu, mbegu zetu zistawi vizuri. Ukichanganya magugu na mmea, pengine usifaidi, pengine usivune mavuno unayotarajia. Kwa hiyo magugu sehemu yake ni kuchomwa. Kwenye sisi sasa sehemu yetu tumeshatengewa magugu yaende wapi? Jela. Usiseme ni mtoto wangu, usiseme sijui ni binamu yangu, sijui ni mjomba wangu, sijui ni kaka yangu. Aende jela kwa sababu ndiko anakostahili kwenda. Huyo ni gugu, hastahili kuendelea kuishi na sisi. Kila mmoja akiwa na msimamo huo, masuala haya naamini yataondoka kabisa kwenye jamii. Imefikia stage watoto leo wanaandamana, wanaturudisha Soweto. Hivi wanaturudisha Soweto. Kipindi kile ilikuwa wanadai kwa makaburu. Sasa hivi wanadai haki dhidi yetu sisi wenyewe. Kipindi kile walifanywa vile kwa sababu ni makaburu, ni wazungu, watu weupe.
Leo hii kwa sisi wazazi wao, hebu tujiulize, tumepiga hatua kwenda mbele au tumepiga hatua kurudi nyuma? Kama tulikuwa tunadai haki dhidi ya watu weupe, kwa nini leo wadai haki dhidi yetu sisi wenyewe? Tafsiri rahisi ni kwamba tunarudi nyuma. Na ni kwa nini turudi nyuma? Ndipo hapo inatakiwa tushikane mashati, lakini tuambiane kwa uwazi kwamba huyu ni mhalifu, hastahili kuishi kwenye jamii, aende sehemu aliyoandaliwa ya kuishi ambayo ni jela. Tunaelewana wananchi? Chemchem, tunaelewana? Huo ndo ukweli. Wale walioko jela wana wazazi, sawa eh? Lakini wamekwenda kule kwa mavuno yao. Kila mmoja angesema anafunga tumbo lake kwamba sasa mimi ni mwanangu asiwajibike, pengine hii nchi isingetawalika, kwa sababu tungeishi na wahalifu na wangefanya watakavyo. Kwa hiyo usimuone mtoto wako ni mzuri sana, ni mara 10,000 ukaenda kumuona mtoto wako akiwa jela utampelekea hata sabuni kuliko ukaenda ukamuona ukamfukia ardhini, kwa sababu aidha atakumbana na hasira za wananchi, lakini atakumbana na magonjwa au atakumbana na kitu ambacho kitakachomuondolea uhai wake. Sasa ni bora kule unaweza kwenda kumsalimia ukajua yupo anajifunza na maisha yanaendelea. Lakini pia niwakumbushe, kwa mujibu wa kauli mbiu ya siku hii ya leo, kauli mbiu ya siku ya mtoto wa Afrika ilikuwa inaeleza wazi kwamba tuwalinde watoto dhidi ya ukuaji wa maendeleo ya kidigitali. Yaani ni jukumu la mzazi kuhakikisha mtoto analindwa dhidi ya ukuaji wa kidigitali au teknolojia. Teknolojia ni nzuri, na hakuna nchi inaweza kuendelea pasipo teknolojia kukua. Hakuna teknolojia mbaya hata siku moja. Simu janja sio mbaya, ila sisi tunaotumia teknolojia ndio watu wabaya. Miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa yakivunja, yakiharibu ukuaji wa watoto, yakivunja maadili ya nchi yetu, yakisababisha momonyoko ni matumizi ya teknolojia. Tunaposema teknolojia tunajumlisha simu, tunajumlisha kompyuta, tunajumlisha TV zilizoko majumbani. Ukisachi simu zetu kwa watu wanne watano, utakuta simu moja ina video za ngono au ina picha za utupu. Ukienda kwenye hivi vibanda tunaita sijui studio, ukikagua studio mbili tatu, mmoja utakuta ina video za ngono, ina picha za ngono. Tunajiuliza, hawa wanaoweka hizi ni kwa ajili ya nani na ni kwa sababu zipi? Alafu unasema teknolojia ni mbaya. Hebu jiulize, teknolojia ndio imekutuma uweke hizo video kule? Ndio imekutuma uhifadhi wa uchafu kwenye simu yako? Lakini watu wanahifadhi kwa sababu wanahisi kwamba wana matumizi nayo, baadaye wanasingizia teknolojia. Waathirika wa hizo picha mnazozihifadhi, hizo mnazozisikia ziko kwenye hayo mastudio, waathirika wakubwa ni watoto, kwa sababu mtoto anajifunza kila kitu kwenye umri wake. Wazazi tumekuwa tukiachia watoto wanazurura wapasavyo, yani wawezavyo. Saa 5 za usiku unamkuta mtoto yuko kwenye hiyo inaitwa studio. Unajua anachokiangalia ni nini? Unajua picha gani anayowekewa pale? Lakini wazazi tumekuwa tukiwaachia watoto simu janja. Hatujui wanatumia nini, wanaangalia nini. Unamwachia mtoto anachezea anavyoweza. Sawa, mtoto anapaswa kujifunza teknolojia, lakini lazima asimamiwe na ujue anaangalia kitu gani na ni kwa nini. Lakini unawaachia watoto, mtoto ameingia mpaka kwenye vitu vya ajabu anaangalia. Mwisho wa siku anaanza ku practice, anaanza naye kufanya kwa wenzake, au anakuwa rahisi kufanyiwa kwa sababu tumempa mwanya wa kujifunza hayo mambo. Kila mzazi, hata hao wenye studio wangekuwa ni watu wenye, tungekuwa tuna ule ufuatiliaji kwamba sasa hatutaki haya mambo, watoto hawezi kujifunza, wala tusingeakuta kwenye mastudio yetu.
Lakini kwa sababu wazazi sasa na sisi tumekuwa makaburu wa leo, tunawafanyia ukatili watoto wetu. Ndio maana leo wanakuja na mabango haya, kwa sababu tunawafanyia ukatili kwa teknolojia, kwa kujifanya ni usasa. Mimi naweka mtu mwingine, kuna bwana mmoja tulimuuliza kwa nini umeweka hizi, anakwambia naweka nijifunze staili ili nimridhishe mke wangu. Wewe unajifunza staili gani eti? Tulimuuliza swali rahisi, siku ya kwanza nani alikufundisha hiyo staili unayojua wewe ya kwanza, nani alikufundisha? Hakuwa na majibu. Lakini ukiangalia ni ujinga, ujinga mtupu. Sasa kila mmoja akikataa, akisema hili hapana, nafikiri hawa watoto watakuwa salama. Nafikiri mabango haya hayatotuinukia tena. Lakini ni jukumu la kila mzazi kuhakikisha mtoto anapata malezi yaliyo bora, ikiwa ni pamoja na kupata elimu. Tabora tumekuwa na kasumba mbaya sana. Tunasema mtoto amenishinda. Anayesema mtoto amenishinda ni mtu mzima ana miaka 30, 40. Mtoto ana miaka 10, anakwambia mtoto amenishinda. Mwenyekiti, usipate shida. Mtu anayesema mtoto amemshinda, mlete kituoni ili tumshtaki yeye mzazi. Sheria zinaeleza wazi kushindwa kutoa malezi bora kwa mtoto ni kosa, unapaswa ushtakiwe. Kwa hiyo usimsumbue mwenyekiti kwamba mtoto amenishinda. Mwenyekiti wewe mlete tumfungulie kesi huyo mzazi, ili akathibitishe mahakamani kwamba mtoto amemshinda, anyang'anywe hawa watoto akalelewe kwenye vituo, alafu akafundishwe namna ya kulea watoto wakiwa jela. Kwa sababu watoto umewatafuta wewe mwenyewe. Kama uliwatafuta wewe mwenyewe, kwa nini akushinde kulea? Basi unapaswa ukafundishwe namna ya malezi. Na mwalimu mzuri ni jela. Ndio maana upande wa Zanzibar kule wanasema, wanaita mafunzo, hawaiti jela, wanaita mafunzo, yani wanakupeleka mafunzo. Kwa hiyo ukisema mtoto amekushinda, mtoto haendi shule eti amenishinda. Mtoto anazurura mtaani, amekushinda. Mtoto sio anavuta bangi, sigara, amekushinda. Basi wewe unapaswa ukafundishwa namna ya kulea mtoto. Upelekwe jela ukavae nguo za uboreshaji za njano zile. Wakati unafagia unalima unasema mtoto wangu umenifunga, nikitoka nitakusimamia. Tunaelewana wazazi? Hey, hii kasumba ya mtoto kanishinda ife. Wazee wa zamani walisema tembo halemewi na mkonga wake. Mwenyekiti, uliongea jambo la msingi sana juu ya watoto kutumwa vilevi. Jamani, sheria inaeleza wazi ni kosa la jinai mtoto kwenda kwenye kumbi za starehe, mtoto kutumwa vilevi ikiwemo na sigara, ni kosa la jinai. Wazazi wa siku hizi na sisi wote tumekuwa kama makaburu, kwa sababu unakutana na mtoto mdogo ana miaka 10, kabeba chupa ya bia, chupa sijui ya bombonya, kabeba sigara, wewe unapishana naye. Jukumu lako ni rahisi tu. Mtoto njoo, nani kakupa hichi? Mama ndo kanituma. Chukua, leta kituo cha polisi, kwamba huyu mtoto nimemkuta akiwa amebeba chupa hii ya bombonya, ili sasa mzazi aliyemtuma awajibishwe. Lakini wazazi wangapi tuna usubutu huo? Hatuwezi. Kwa sababu ya nini? Tumejaa unafiki. Tuambiane ukweli, tumekuwa wanafiki, kwamba mimi nionekane mzuri, nikisifanya hivi fulani ataniona mbaya. Huo si unafiki? Kwamba mimi nisifanye hivi ili fulani tu asinione mbaya. Hicho ndicho kinachotutafuna. Hicho ndicho kinapelekea watoto wetu leo wanaendelea kuumia. Watoto wetu wanateseka. Leo amemwambia kanunulie sigara, kesho atamwambia niwashie sigara. Wengi tunajua sigara haiwashwi bila kuweka mdomoni kuvuta, si ndio? Kwamba unaweka mdomoni ndio uweke nani uvute ili sigara ipate moto. Sasa leo katumwa akanunua, kesho ataambiwa niwashie. Tayari mtoto kashafundishwa kuvuta sigara. Leo ataleta pombe bombonya sijui bia, ataambiwa sasa mwanangu niwekee kwenye glasi, onja kidogo. Tayari kashakuwa mlevi. Na ndio maana vitendo hivi sheria inavikataza, na sheria ziko wazi kabisa, yani hata hazipingani. Ni sisi tu watekelezaji Ndio tunazopishana nazo.